NAKUHESHIMU, tumetoka mbali, wewe ni dada yangu, ninajua vitu vyako vingi sana, usitake nivimwage hadharani. Aliweka kwenye Insta story yake Baba Levo. Usitake niviweke vitu vyako hadharani, na nikifungua mdomo wangu kuongelea dunia itashangaa. Alafu posti ya pili aloposti kamposti Uchebe na kuandika, nisamee sana kwa yote nililokufanyia ndugu yangu Uchebe, ilikuwa si amri yangu, ni amri ya Shilole.
Kwamba wamemfanya nini sasa hapo? Ndio tunataka kujua.
Ndo aliweka, yani ndio nataka haya yote twende tumsikie kwanza Romi, ambaye Romi 3D ni mume wa Shilole wa sasa hivi.
Ni mume wa sasa hivi wa Shilole. Okay. Haya bwana Romi.
Halo.
Hello.
Hivi Romi, wewe wa kuninanga mimi wakati wewe kosa la kwako mwenyewe la kuto kunipiga picha za birthday kweli?
Mwambie. Kiongozi wangu.
Hey. Wakati
Niambie.
miezi yote nakusumbua mimi kwamba bwana Romi nataka picha kweli?
Ah, wewe ni ndugu yangu ila tu nimejisahau. Nimesahau ile tarehe.
Ah, hilo sasa ndo muongea. Au na mimi nataka nianze
Yaani ile tarehe nashangaa ile nashangaa ni kesho yake basi ndo nakumbuka. Aya, hivi Juma si picha. Ah, acha tu.
Sio mbaya, nitakupa kadi ya mwaliko, nitakupa ya shughuli.
Okay. Shughuli lini?
Ah, kabla ya Ramadhani nahisi Ijumaa.
Haya bwana, utatisha ndugu yangu. Hapo nipo mapema mno.
We si upo da?
Nipo da, nipo da.
Ah, hapo sawa. Au na mimi nataka nikuashie moto kama Baba Levo.
Eh, bwana mdogo, bwana, wale wanajuana wale. Ah. Wale sio watu wa kuwaingilia. Wewe mtu karibu mbwabwa tu kama mine.
Ah, sasa ubwabwa kanya mind.
Ah, hata wale tunamjua mia rusho.
Sasa ubwabwa jamani si jambo wewe Baba Levo ashindwa hela kununua ubwabwa. Sasa muungishe kiasi kupewe bure.
Ah, mimi swala ndo na vitu vyao vingine ambavyo hawajaniambia.
Ah, lakini sisi wambia tunapenda hapo hapo tu, shikilia hapo hapo.
Eh.
Basi wewe shikilia hapo hapo, naenda mjini.
Eh, kwa kweli. Naona Baba Levo kaamua kwenda mjini, mimi ngoja na mimi ngoja twende wote.
Ah, wengine wewe ninginia hapo hapo, yani usiache.
Hajaposti tena kitu kingine.
Ah, saizi nahisi kwenye kipindi.
Ah, akitoka ndo moto atauanza tena, wewe umeiposti na ile clip mama ya.
Na mimi ndio nimeposti ile clip ya ubwabwa ndo mtume.
Yaani pale ndo nimekwisha.
Uko na hivyo Baba hivyo sasa hivi hana hela. Akiwa hana hela anakuwa na mahasira yule.
Oh, anakuwa na hasira na panic, yaani kitu kidogo anaweza akakupostia ukoo wako mzima.
Sasa ubwabwa si amwambie mkeo apike. Si ana mke.
Ah, ndio hivyo. Ah, ndio tatizo wale nanili vijana wa pale Shishi Food.
Ah, wamemjeulia eh.
Kwamba wale vijana wa Shishi Food ni kwamba yani kilichotokea ni kwamba wale walipigiwa simu na yani siku hizi wakipigiwa simu na Baba Levo hawapeleki chakula.
Ah, apeleke nyumbani.
Kwa hiyo ikabidi Shishi mbona ampeleki chakula kwa Baba Levo kila siku akipiga simu.
Ehe. Eh.
Wale ndio wakasema bwana sisi tunamdai.
Ehe.
Pesa ni nyingi, kwa hiyo sisi hatuwezi tena kupeleka kwa sababu sasa kinachotokea asilipe chakula ni sawa, lakini sasa kuna muda alipi mpaka delivery.
Ah!
Kwa hiyo mpaka hata bodaboda wale ukiamua ipelekeni chakula kwa Baba Levo hawataki.
Boda boda wamegoma.
Kwa hiyo hapo ndo utata sasa, ukaanza vita hiyo, ndo Shishi tena kumpigia simu na nini kwa mada walioniadisia tena ndo ugomvi bwana, oh bwana vipi uniheshimu.
Ah, wamegombana kwenye simu sasa Shishi na Baba Levo.
Baba Levo alikuwa Dodoma. Nani Shishi yuko Dodoma.
Shishi eh.
Kwa hiyo wamegombania tu kwenye simu, mabishano, ndio Shishi anashangaa mwenzie tena akapeleka kwenye mitandao na nini.
Eh?
Lakini na wajataisha yani wale ni sio watu wa kuingilia kabisa. Mimi ndo maana waangaliaga tu.
Bora sasa usiangalie, wewe pita na upepo hivyo hivyo.
Yaani mimi najifanya na kaza situkubali.
Unajifanya unakaza hapo hapo kwamba unasimama kwa mke wako, unajua kabisa hawa hawezi kugombana, lakini simama hapo hapo.
Kwa kweli. Mimi sio hapa hapa. Mimi ndugu yangu Juma, mimi nitakuwa upande wa nani? Mimi mke wangu asigombana na mtu yoyote, nitakuwa upande wa mke wangu.
Lazima.
Hata kama mke wangu amekosea, maana yake siwezi kukaa kwenye public nasema mke wangu amekosea, lazima nitamsema pembeni, lakini public niko naye.
Ndio, watakuwa kwanza mtu wa ajabu.
Yaani kwanza nitaonekana mjinga.
Kweli kabisa.
Eti mtu wewe ndio kwenye public useme leo
We baadaye akiposti we tandika zulia. Najua Shishi hawezi kutandika zulia ndugu yake.
hebu nipe nani, nipe neno lingine kwenye nani, kwenye story.
Wewe sasa andika hivi, kabla ya kugombania ubwabwa, nunua kwanza gari. Nunua gari kwanza.
Ehe.
Nunua gari kwanza, alafu ndo uje tukupe.
Manake umeona pale alichoongea akasemaje? Nasema kwamba natoa miaka 9 ya udhalilishaji, unyonyaji.
Uchawi, ushirikina, damu. Unajua hiyo umesoma pale au hujasoma zile hashtag?
Haki ya Mungu nimeisoma nimecheka. Sasa unajua Baba Levo akiandika lazima ucheke. Sasa mwambie hivi, kabla ya yote hayo, kabla hujatoa yote ushirikina na uchawi, pambana kwanza kunini kuhusu gari.
Zika au uchawi wa shishi ndio utakuwa unamziba Baba Levo kumiliki gari.
Wa fupi tu. Fupi tu. Sasa naona na Uchebe naye kaandika dongo tena huko.
Kaandikaje?
Uchebe kaandika wanaume wanagombania, wakati wanaume wanagombania ubwabwa, sisi wengine tuna focus kuwekeza katika vitu vya maana. Kapiga picha hapa kwenye logo yake ile ya Uchebe ya garage.
Na yeye pia anaona upepo wake.
Sasa na yeye anaona huu upepo wake. Unaona mambo yanavyokuwa. Anapita na upepo na yeye. Sasa we nenda.
Yule yani yule ndo nikiamwaga kumpa dongo langu moja ndo anaweza akazimia.
Unajua mtanga unamsikia.
Yaani yule ndo namuonaga huruma, namwaga tu nitulie. Yaani yule dongo langu ni moja tu.
We haki ya Mungu da.
Ngoja kuna kitu nakiandika kupitia kwenye Insta yangu story.
Haya poa, sasa hivi nakichukua kama kilivyo.
All right.
Okay.
Yaani huyu bwana ni mbaya huyu. Juma we ni mbaya. Juma, kuna sehemu nilipita nikaona mtu kaniandikia, Juma akaniambia hiki.
Hadi ndio umenikumbusha.
Kwani nilifanya? Kwani nilifanya Juma ananiambia mimi niseme hiki.
Ulikumbusha.
Na wewe uandike.
Na mimi niandike, nikasema hapana Juma unapenda. Yaani Juma, alafu Juma anachukulia vitu hizi.
Alafu kama mbwai mbwai.
Babu Idi usio na wasiwasi, wewe rudisha hiki.
Rudisha hiki. Alafu ukisharudisha nenda na kiscreenshot hicho hicho.
Sasa pale pale kwa upande wa nani huyu anaitwa kwa upande wa Baba Levo.
Baba Levo.
Baba Levo anakuambia ni amemwomba msamaha Uchebe kwa miaka yote 9 ya damu, uchawi, ushirikina, sijui nini.
9. Uchawi. Kakemea kabisa.
Yaani kaviandika vyote, ina maana kwamba ushirikina ulipita sana hapo kwa Uchebe.
Ulipita pale katikati kwa Uchebe, yani kumtoa pale kwenye ndoa yake.